Kufuatia kushindwa kwa wananchi kuchangia fedha za ulinzi shirikishi katika mtaa wa Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam kumesababisha kuibuka upya kwa wimbi la vitendo vya kihalifu na kuleta usumbufu na kero kubwa kwa wakazi wa mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Buguruni Malapa Bwana Karim Malapa ameiambia Kurasa Leo kwamba wananchi wamekuwa wakiibiwa vitu mbalimbali hata nyakati za mchana, tofauti na vijana wa ulinzi shirikishi walivyokuwepo awali.
Tunahamasisha hata wajumbe wa nyumba kumi wahamasishe wananchi wa mitaani huko waje kwa wingi, kila nyumba watoke watu wawili watatu, ili waweze kufanya swala la ulinzi, kwa sababu swala hili polisi peke yao hawaliwezi. Ili swala linatakiwa lifanye ushirikishi baina ya askari polisi na wananchi kwa ujumla, na ndio maana ikaanzishwa ulinzi shirikishi, kwa sababu watu wajilinde wenyewe mitaani kwao.
Nao wakazi wa mtaa huo wameeleza sababu zilizochangia kwa wao kushindwa kuchangia fedha hizo za ulinzi shirikishi na kuomba kufanyike upya kwa uchaguzi hasa wa vijana watakaofanya kazi hiyo, kwa madai kwamba wale wa awali walikuwepo kisiasa zaidi.
Wananchi tulipoambia kwamba wachangie, wanasema sisi mbona swala hilo hatujaambiwa, kwa sababu tuliitwa tukakutana ndio tuzungumze hilo swala. Mbona wenzetu hawajatuita mpaka leo? Wao wameingia tu mitaani wanafanya hizo shughuli. Kwa hiyo sisi hatukubali hilo, hatukubaliani nao.
Watu hawataki kwa sababu walinzi shirikishi wanahofia nao wengi kwa kama hawezi. Kwa hiyo wameshikwa na uoga wa kutochangia, na ndio maana kila majumbani kuomba hela watu hawatoki, kwa sababu wanahisi kwamba wakabaji ndio hao hao shirikishi.